Kamili ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 10 huko wilayani Kakonko, mjini Kakonko, askari polisi pamoja na watumishi wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiwa katika operesheni za kuzuia uhalifu waliweza kukamata watuhumiwa wapatao watano wakiwa na kadi za kupigia kura zipatazo 14. Waliokamatwa na kadi hizo ni Hezron Vincent, ni Muha, miaka 45, mkazi wa Koni C Gwanumpu. Mbili ni Ezekia Samakere au Ntakimazi, ni Muha, miaka 40, mkulima wa Bukiriro. Shebi Kasuka, miaka 21, Muha, mkulima wa kijiji cha Muhange. Helson Mniho, Muha, miaka 38, mkulima wa Bukiriro, na Dennis Lubuye au Nchondo, Muha, miaka 30, mkulima wa Gwamumpu. Na watuhumiwa wote hao watano ni viongozi wa chama cha Chadema kwa nafasi tofauti kwenye kata ya Gwanumpu. Ndugu wanahabari, watuhumiwa wote baada ya kuwa wamekamatwa walifanyiwa mahojiano, lakini majibu yao hayakuwa na mashiko ya kisheria kwa kudai kuwa walichukua kadi hizo kwa ajili ya kutoa nakala ili kupelekwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kakonko ili kutengeneza vitambulisho kwa ajili ya uwakala wa chama cha Chadema. Ndugu wanahabari, ifahamike tu kwamba kukutwa na kadi ya mpiga kura ambayo sio mali ya kwako ni kosa kisheria na lipo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi sura ya 343 marejeo ya mwaka 2020 kifungu namba 90 kidogo cha pili ikisomwa pamoja na kifungu namba 95 na 101b. Aidha, kati ya watuhumiwa waliokamatwa hao watano, watuhumiwa wawili hawakuwa na shahada zao, hivyo majina yao ni Hezron Vincent na Shabi Kasuka. Lakini lengo la kukutwa na kadi hizi hawa watuhumiwa ni kujaribu kuwanyima wananchi haki ya kupiga kura. Kwa hiyo watuhumiwa hawa upelelezi utakapokuwa umekamilika watafikishwa mahakamani. Lakini nichukue nafasi hii kutoa wito tu kwamba kwa wananchi wa Kigoma wasitoe kadi zao za kupigia kura kwa mtu yeyote au kundi lolote, kwani kadi hizo ni mali yao na wanapaswa kuzimiliki wao ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba kwa kuchagua viongozi wanaowataka. Na endapo mtu atajitokeza kuwalaghai kwa jinsi yoyote, watoe taarifa kwenye vyombo husika ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kama hivi tulivyochukua dhidi ya hawa watuhumiwa.
Kamanda, samahani na swali.
Hapa ndizo kadi za watu mbalimbali zipatazo 14 ambazo zimekamatwa na watuhumiwa hawa watano, na lengo kubwa juu ya hili bado tunachunguza, lakini ilikuwa ni kuwafanya wananchi hawa wasipate haki ya kupiga kura kwa maslahi yao binafsi kama walivyokuwa wamekusudia.